Hello, tunaendelea na session inayofuata ambayo ni session ya tatu ya namna ya kutengeneza automatic reply. Labda niendelee kukazia hapa. Ili uweze kufanikiwa kwenye social media, kitu kikubwa ambacho lazima uwe nacho ni content. Na Adbox sio kazi kutumia. Kazi kubwa ulionayo ni namna ya kutengeneza contents ambazo kila content unayoitengeneza lazima uwe na malengo, unataka ufikie malengo gani? Unataka ufikie lengo gani? Inawezekana content uliyotengeneza ni kwa ajili ya kumpush mteja ama anayekufuatilia afanye maamuzi fulani, labda ni kumtega kwenye mtego fulani aingie ili uweze kuchukua contact zake, labda ni kumtega kwenye mtego fulani umpe zawadi ya bure, labda ya kitabu download au afanye kitu chochote ili aweze kuingia na kuingiza information zake, labda ni kumtega aweze kubonyeza aweze kununua bidhaa zako, labda ni kumfanya akupigie simu, labda ni kumfanya akufahamu. Kwa hiyo malengo ya chochote unachokifanya kwenye social media ndiyo yanayoamua ni namna gani utatengeneza auto post, ni namna gani utatengeneza auto comment, ni namna gani utatengeneza auto reply. Kwa hiyo ni muhimu zaidi uweze kufahamu malengo unayotaka kuyafikia. Sasa kama mnakumbuka, ili tuweze kutengeneza auto reply tulikuwa tunaenda kwenye sehemu inaitwa Comment Growth Tools. Comment Growth Tools. Na nikaonyesha ukiingia kwenye Comment Growth Tools naenda moja kwa moja kwenye reply template, kwa maana kwamba utatengeneza reply template, si ndio? Utatengeneza reply template kwa sababu mimi hapa ni mpya kabisa, kwa nitatengeneza reply template, na huu ndio muonekano wa reply template ilivyo, na lazima uchague page utakayoitumia. Let's say kama ni page ambayo nitaitumia, labda ni this is a page ambayo mimi nitakayoitumia. Kwa hiyo hii ndio page ya Geoffrey Tenganamba. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uifuatilie. Nilionyesha kwamba kuna sehemu ambayo imeandikwa what do you want about offensive comment, comment ambazo unataka uzifiche. Kwa hiyo nilionyesha kwamba unatakiwa uandike comment ambazo labda mtu unaweza kukuta comment yoyote ya mimi kuniita tapeli, labda nitatakiwa nifiche hiyo comment ya tapeli, labda ninataka ni comment ya mwizi nifiche, labda comment ya sijui nini, labda Freemason, unaona nifiche. Kwa hiyo zote hizo comment labda nataka nizifiche, mtu asiwe zisionekane, kwa maana kwamba mteja ama followers amecomment ama mtu kapita kwenye page yangu akacomment hivyo. Kwa hiyo sitaki hizo comment zionekane. Unaweza ukaamua ukaiacha usifanye ama ukafanya. Lakini sasa ukishaweka hayo maneno, lazima kuwe na template hapa chini ambayo itaweza kuamua, unaona, kuamua utaichagua ili iweze kumfuata inbox yeyote aliye comment offensive words. Hizi template zitatengenezwa, ndo naenda kuwafundisha, tunajifunza namna ya kutengeneza hizi template kwenye kipengele kinaitwa post back. The same thing utakuja hapa ambapo nilishafundisha, tumejifunza. Kuna sehemu ambayo inaitwa labda unataka do you want to like on a comment, tukachagua do you want to hide comment after comment reply. Hii sio lazima uchague, haifai. Alafu tukaja tukatengeneza kufilter maneno. Mteja yoyote atakayesema neno fulani nitamjibu kwa neno fulani. Labda mtu atasema neno la maisha, unaona, nitamjibu kwa nini? Sijui mafanikio, unaona, mtu yoyote atakayosema neno mafanikio, sijui nini. Wewe kulingana na kile unachokiandika na kitu ambacho umekiposti na matangazo ambayo umeweka, lazima uweze kuweka kufilter maneno. Sasa ukifilter maneno huku chini nilishawafundisha kwamba okay, hapa nimejisahau kwamba hapa ni auto reply campaign. Labda kampeni yako itakuwa ni inaitwa labda mafanikio. Unaona, mafanikio. Hapa ndipo sehemu ya kufilter maneno, labda ni maisha, si ndio? Mafanikio, unaona, labda ni maneno ambayo nataka labda ni filter hayo maneno, likitokea hilo neno basi nitamjibu huyu mtu anayenifuatilia kwa kuandika kwa ku reply na ni message hapa chini. Na ukishafanya hivyo uta upload labda kama kuna image ama video. Lakini sasa kuna kitu cha muhimu ambacho tunataka tujifunze.
Unataka kwamba umjibu openly, lakini pia umjibu pia kwenye inbox, umjibu DM, umfuate DM. Hiki ndo kipengele cha template ambacho tunaenda kujifunza, ambacho tutakitengeneza, ambacho ndo kinaitwa postback. Na unaweza ukaongeza filter words na nini, kila sehemu ambayo utakaoongeza filter word, pamoja na hapa chini ambayo labda maneno comment reply hazimatch na zile filter word, kila sehemu ina template zake. Sasa hizi template ndo zinatengenezwa postback. Na postback inatengenezwa vipi? Ndio hiyo sasa tunarudi nyuma na kupeleka huku, nafungua hapa ambao postback unaenda sehemu inaitwa bot manager, una click kwenye bot manager. Ukisha click kwenye bot manager utaenda moja kwa moja kwenye kipengele, achana na hizi nyingine zote, utaenda kwenye kipengele huku, tutajifunza kote, kwenye kipengele kinaitwa postback na kukliki kwenye postback. Ukisha kliki postback itakuletea haya. Ikishakuletea hapa, inabidi kuna sehemu moja ya new postback ambayo ukikliki hapa itakupeleka kwenye flow builder. Lakini sasa mimi nataka tutumie njia kwanza rahisi, kwa sababu sasa hizi bado hatujazama sana Adbox mpaka sasa hivi, yani kwa uelewa kwa vitu ambavyo tumekava ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo tunaenda hapa kwenye selection ya use classic builder kwa sababu ndo ni rahisi kwa sasa hivi tujifunze. Tutaenda kiundani huko kwingine. Kwa hiyo utaklik kwenye use classic builder. Kwa hiyo tukisha click hapo itatupa template name. Sasa hizi template ndio zile ambazo tutakazo kuja kuchagua kule ambako nimewaonyesha. Template labda ni unataka umfuate DM mtu ambaye labda amecomment disgusting maneno ambayo umeyaficha, ama ambaye labda amecomment kulingana na filter word ambayo umeweka. Kwa hiyo tutaamua labda hapa labda tuseme ni hide hidden. Labda hii ni post, ni template ambayo ni kwa ajili ya hidden comment. Unaona hidden comment. Mimi nimeamua niite hidden comment kwa sababu ni comment kwa ajili ya zile ambazo nataka kuhide. Sasa nataka kuhide, nitachagua label. Sasa nitachagua label hapa, nataka ni create label. Kuna kitu cha muhimu ambacho naomba niwaambie hapa. Hapa ndipo tunapoanza tena kukusanya nani data za wateja, contact za wateja, contact za watu. Yaani tunakusanya subscriber bila yeye kujua kama tumeshachukua details zake. Hapa natengeneza label. Label labda naweza nikaita labda lesson ni kwamba naona labda niseme seme wafuatiliaji, yani labda nisema mjasiriamali, wajasiriamali. Unaona, natengeneza lebo ya inaitwa wajasiriamali. Hii lebo ndio itakao kuwa kwamba kwenye Adbox utakapofungua utakuwa na database za watu ambao wote ambao wameongelea wana interest ya ujasiriamali, hata kama kwamba wamecomment na nini, wamecomment maneno si mazuri, lakini unaona kabisa labda wana interest kitu fulani. Hizi ni sehemu ya kukusanya nani contact za wateja. Sasa baada ya hapo uta select tunakuja kipengele kinachofuata ambacho sasa nitamjibu nini mteja ambaye mtu ambaye amecomment maneno ambayo hayafai, nitamjibu nini? We mwenyewe utaamua majibu utakayomjibu. Mimi naweza nikachagua nikaweka, ngoja niweke neno lolote ambalo labda litafaa. Ngoja niweke neno lolote ambalo litafaa. Kwa hiyo nitaweka labda comment hizi. Hii ndio comment ambayo nimefanya. Baada ya hapo tayari nimemaliza nani yangu na submit. Kwa hiyo tayari nimesubmit hidden comment template. Tayari nimesubmit hidden template, tayari nimekamilisha. Baada ya hapo ukumbuke kwamba nataka nitengeneze tena comment nyingine ambayo labda ni template nyingine ambayo ni unajua huku kuna template kadhaa. Hapa hizi ndo template. Hii ni template ambayo ni ya kuficha maneno ambayo sitaki yaonekane. Na template ya pili ni ile ambayo tumefilter maneno. Kwa hiyo hii template ndo tutakao kuja kuiweka hapa chini. Kwa hiyo ngoja nitengeneze template nyingine ambayo labda nitakliki kama kawaida, nitaenda kwa kubonyeza hapa. Alafu nitachagua template, jina la template, jina la template ambalo nitachagua jina la template hapa, ndo nachagua jina la template, labda nitalita mafanikio. Unaona mafanikio.
Nikishaichagua jina la template, wewe utachagua kulingana na vile unavyotaka, lakini pia nataka nitengeneze lebo. Yeyote atakaye comment labda mitaji, unaona mitaji, nitajua kwamba huyu ana nani, Adbox itakusanya comment ya itakusanya reply zote ambazo yani mtu yeyote ambaye inawasiliana naye itachukua contact zake, itachukua email yake, itachukua namba zake na kuitengeneza kwenye lebo hii hapa. Kwa lebo hii inaonekana hapa. Hii lebo hata ukija ukibonyeza baadaye, ukija kuangalia database za wateja wako tayari unakuwa umeshatengeneza watu ambao unaweza ukawafuatilia na kuwatumia message. Sasa tunakuja tunaweka maneno ambayo mimi nataka niweke, labda haya ndio maneno ambayo yatamjibu mtu ambaye amecomment kwenye hii comment. Kuna kitu kingine cha muhimu ambacho nilikisahau wakati nilipoweka mwanzo, nitaweka kwamba unapomjibu hii auto reply inamfuata mtu inbox, inamfuata mtu DM. Kwa hiyo ili ionekane kwamba wewe ndio unaye type wakati ni uhalisia ni Adbox ndio inaofanya hiyo kazi, tunaweka labda typing on display. Manake mtu atakavyokuwa na itakavyomfuata DM itakuwa inaonyesha typing on display. Labda nitaweka dakika nani sekunde 3. Naona typing on display. Baada ya kufanya hivyo vyote tayari na submit, ambapo ni mafanikio template. Baada ya kufanya hivyo ninakuja kutengeneza tena template ya tatu. Naona labda ni template. Okay, anyway tunaweza tukaishia kwenye hizi template mbili. Baada ya kutengeneza hizi template mbili, labda mimi ngoja niweze ku refresh. Aha, alafu nitaenda moja kwa moja kwenye template. Sasa hivi ndo huu ndo muonekano wa nani wa auto reply ulivyo. Nimeshatengeneza post back huku hizi mbili sasa, na huu ndo muonekano. Sasa muonekano huu hapa ndo naanza sasa kuingiza auto reply. Nachagua page kama kawaida, nikishachagua naenda moja kwa moja kipengele ambacho kina labda mtu yeyote anaye comment mwizi, tapeli, nita hide, na nikisha hide nitamfuata DM kwa kumtumia template hii hapa. Manake itamfuata DM, itamtumia message. Unaona? Je, do you want to send reply message to user multiple times? Hapana. Ngoja niachie hapa. Kwa hii ndio template ambayo kama mnakumbuka hii huku mwanzo ndo tulioitengeneza hidden comment. Hii ndio template ya ambayo tumeitengeneza kwenye postback. Baada ya hapo tunakuja kipengele kingine ambacho tulikitengeneza, do you want to like comment multiple times na ni to like a comment by page? Yes. Alafu tunakuja sasa kwenye filter word. Kwenye filter word ndo natengeneza auto reply na ni auto reply sasa kwa kuandika kwanza campaign reply campaign name, reply campaign name. Labda campaign name nitaita mafanikio. Unaona? Unaona mafanikio. Baada ya hapo nitafilter sasa maneno. Maneno ambayo nitafika filter labda ni maneno ya yanayoitwa mafanikio. Mtu yote atakaye comment mafanikio, mitaji, unaona? Akisha comment haya maneno basi nitamjibu labda kwa yani hapa ndo natengeneza auto reply. Nitamjibu kwa hii comment hapa chini, hivi ndo nitakavyomjibu. Baada ya hapo kuna kipengele kingine cha mwisho ambacho nitakiwa nikiongezee ambacho ni template ya postback ambayo inamfuata DM. Maanake nitamjibu publicly, lakini pia nitamfuata DM kwa kumtumia hii message nani template hii ambayo ni ya mafanikio ambayo tulitengeneza kwenye postback. Baada ya kumaliza hayo, kuna kitu kingine cha mwisho unaona ambacho ni comment reply if no matching found. Comment reply if no matching found. Manake maneno ambayo utareply kama hakujamachi maneno, hakujamachi hizi nani filter word. Kwa hapa mimi naweza hata nikaweka maneno yoyote. Unaona, labda nichague nimeweka haya maneno. Baada ya kumaliza hapo, ninaweza pia nikamfuata DM kwa kumtumia nani template ile ya mafanikio, nikamfuata DM. Ufahamu kwamba kitakachofanyika ni kwamba itamjibu publicly openly kwenye nani kwenye page, lakini pia itamfuata DM kwa kumtumia hii hapa template. Itamjibu public, lakini itamfuata DM kwa kumtumia hii template, na ikishamtumia itakusanya contact zake na kuweka kwenye Kwenye zile lebo ambazo tulizitengeneza kama unanifuatilia. Baada ya kumaliza hapo, tumeshamaliza tayari tumemaliza. Kama kuna kitu kingine niangalie. Campaign name inaitwa Mafanikio na huku pia campaign name inaitwa Mafanikio. Baada ya kumaliza tuna save. Unaona? Baada ya kumaliza tuna save. Tumeshamaliza campaign. Tunakuja sasa kipengele cha mwisho. Sasa tumeshamaliza kampeni. Hii hapa ndio auto reply. Sasa wengine wanaweza kusema nikishafanya hivi ndo nimemaliza. Bado hujamaliza. Bado hujamaliza. Kwa lazima urudi tena, uingie tena kwenye Comment Growth Tools. Lazima uingie kwenye Comment Growth Tools. Ushaingia kwenye Comment Growth Tools, utaenda moja kwa moja kwenye campaign. Utaenda kwenye campaign, uta click campaign. Usha click campaign, itakuletea posti mbalimbali ambazo zitakuwa zita nani, utaweka hizo auto reply. Mimi ngoja nitafute posti moja labda nichague hata posti hapa, nita enable auto reply. Sijui tunaelewana? Nita enable auto reply. Unaona? Nikisha enable auto reply itaniuliza label sasa. Itaniuliza label pia. Kwa hapa pia naweza nikatengeneza label. Unaona? Label nyingine ambayo itakusanya tena contact za watu. Yeyote yule atakayecheza hapa itakusanya contact. Maana labda ninaweza nikaweka ni label ya tuseme success. Unaona? Success. Hii ni label kwa ajili ya kukusanya contact za watu. Unaona? Baada ya hapo nitachagua template ambayo nimeitengeneza ile ya auto reply. Humu ndani hii template ina kuna sehemu ambayo ina mle ndani kuna sehemu ambayo inaonyesha kuna kipengele cha ku hide comment, kuna kipengele ambacho kina filter maneno na kujibu. Yaani vitu vyote viko ndani ya hii template. Nikimaliza hapo sasa na submit, na nikisha submit tayari nimefanikiwa kutengeneza auto reply. Tayari nimefanikiwa kutengeneza auto reply. Utaona kabisa kwamba mambo ni mengi katikati inahitaji uandae content sana. Content kulingana na malengo unayotaka kuyafikia. Kwa ni muhimu sana wewe uwe una target, unataka kuwafikia malengo gani unataka kuyafikia kwenye kila auto reply unayofanya. Tutaendelea kujifunza, tutaendelea kuweka auto reply classes tuone mpaka kila mtu aelewe. Hapa nimetengeneza kwa haraka haraka, lakini tutaendelea kujifunza, madarasa yataendelea kuwemo mpaka kila mmoja aweze kujua namna ya kutawala, kunasa wateja na kufanikiwa kupitia mitandao. Asante sana.